Ramadhan Karim popote ulipo unaponitizama. Naitwa Hamadi Kombo, mtaalamu wa mambo. Unavyoshuhudia hii sura ama ukiona ujue mida fulani hivi ya vitasa, damu, michuzi umewadia. Nimefunga safari kutoka katikati ya jiji la Dar es Salaam, nipo nje kidogo kama unaelekea mkoani hivi. Nipo Mbezi huko, nimemfuata Samira Kassim ambaye vile vile nimepata tetesi kuwa atapanda ulingoni kwenye pambano kubwa kabisa la Hatukimbii Hatuogopi. Siongee sana. Idi Pili Aprili 2024 pale Tanzanite Hall Morogoro. Hapa nipo naye Samira Kassim. Baada ya kima cha muda mrefu tutaweza kuzungumza naye ikiwemo hilo kuhusiana na pambano lake. Samira, kwanza inakuwaje?
Safi, mambo vipi?
Kama harakati
Harakati safi tu kama unavyoona.
tizi unaendaje?
Kama kalamboa ndani.
Vipi?
Kazi kazi.
Tumekuona muda mrefu hujaonekana, bila shaka ilikuwa mwaka jana Moshi pale dhidi ya Sara Alex, baada ya pale hatujakuona tena. Vipi, kuna kitu chochote ambacho ulikuwa unafanya ama uliamua kusimama dhidi ya box?
Nilikuwa nasimama kwa sababu kama mnavyoona mchezo wa ngumi sio mchezo mzuri, afu mchezo wa ngumi sio ugali kwamba nakula kila siku. Na mimi sipigani njaa. Mimi napigania, yani sipigani njaa kwamba napigana kila siku kila siku, mwisho wa siku ndio upata matatizo, mwisho wa siku nakaa chini, sio kweli. Kwa hiyo mimi napigana, nakaa navuta nguvu, kwa maana nikirudi ulingoni narudi kivingine. Kwa maana nilipigana dabo dabo kama mechi 6 hivi dabo dabo, lakini sasa hivi nimepumzika kwa muda mrefu, na upumzikaji wangu sio kama nilikaa nimeboteka, bali nilikuwa nafanya mazoezi kama kawaida kama mnavyoniona mimi naamka asubuhi na trota mazoezi hapo jioni mazoezini kama kawaida, afu natulia vile vile. Kwa maana ndio maana ninavyorudi sasa hivi narudi kivingine, narudi na nguvu mpya.
Na kwa wale ambao hawamjui Samira Kassim, kwa kiufupi tu wangependa kujua wewe ni mwenyeji wa wapi, umezaliwa wapi na game ulianza lini hasa kwa upande wa professional?
Mimi ni mwenyeji wa Tabora, ni Mnyamwezi, nimetokea Tabora kwa baba, kwa mama ni Kusini.
Ngosha au sio?
Kama kawaida mbegu yenyewe si unaona mbegu imepanda, kwa maana ukiangalia mbegu yenyewe ulizi kama mimi nani. Lakini nakaa Mbezi. Mbezi ndo kwetu kwa wazazi wangu, na pia vile vile sikai kwa wazazi wangu. Tuna mjengo wetu, na pia vile nimepanga na majukumu yangu na watoto watatu. Umri huu unavyoniona sio mtoto mdogo.
Au sio? Una watoto watatu au sio?
Sema bibi kweli na watoto watatu.
Nani anasema kuwa wewe bibi?
Si Debora akasema kwamba mimi bibi mrembo nini, si sio urembo, ni kazi kazi yani.
Ngoja tusiruke stage, tusifike huko kwa Debora. Na vipi kuhusiana na watu ambao wangependa kujua Samira Kassim alianza game kwa upande wa professional lini na mpaka hivi sasa na game ngapi?
Mimi nimefanya kwa upande wa professional boxing nimeanza 2003 ndo nimeanza kuingia kwenye mchezo.
Kitambo.
Kitambo. Kwa maana mimi na mambo mengi na kazi nyingi, kazi yangu mimi sio boxing peke yake. Napigana pia na kazi yangu binafsi mwenyewe siwezi kuitaja. Ndio maana napigana, ukiniona kimya sio kama nipo nyumbani nakuwa na kazi zingine nafanya.
Kwa hiyo tegemei boxing peke yake.
Sitegemei boxing peke yake.
Unaweza ukasema wewe ni miongoni mwa wadada wakongwe kwenye box.
Mimi ni wadada, ni sio mkongwe sana, lakini ngumi naijua japokuwa sio mkongwe sana. Kwa maana mimi kwenye nafani mbili, kwenye boxing nipo, kingine mimi ni mjasiriamali, yani mfanyabiashara ndo kazi yangu.
Sara Kassim kutokea huku Mbezi amesema kuwa licha ya kuwa ni boxer na vile vile ni mjasiriamali, ukiona amesimama kwenye boxing basi anaendelea na kufanya shughuli zake za ujasiriamali za hapa na pale za kumuingizia kipato. Kassim Sara, tumesikia hapa kuna kibarua dhidi ya Debora Mwenda, bondia mrembo anavyodai yeye. Kwanza kibarua hiki wewe umekipokeaje? Miongoni mwa vibarua vikubwa, vibarua vya kimataifa, hatukimbia tuogopi Morogoro. Kibarua hiki umekipokeaje?
Kibarua hiki nimekopokea vizuri sana, ndio maana hata nilivyopigiwa simu na kiongozi na promoter Semunyu, nilifurahi sana, nikamwambia napigana na nani, akasema napigana na Sara na Debora Mwenda. Ana mechi ngapi? Kumbe ndo kwanza mgeni katika ngumi ndugu yangu, ana mechi 2. Sasa mimi nadhani kama kaniangalia vizuri kwenye box leki yangu, mimi sina mechi 2, mimi na mechi 6, alafu mabondia alioangalia ambao nilopigana nao, nilipigana na mabondia wagumu. Nilipigana na mabondia wakongwe na nimemaliza nao. Nilipigana na Ipi Daudi, nilipigana na Fatuma Azidu, nilipigana na Lulu Kayage, nilipigana na Agnes Kayage. Hao mabondia wanatisha, hao mabondia wakongwe, mabondia washaenda nje sana, mabondia wanajua ngumi, lakini mimi nimemaliza nayo. Sasa mbuse mto mdogo ndo kwanza na mechi 2 mdogo wangu.
Kwa hiyo inamaanisha umekutana na vyama vingi kumliko yeye.
Nimekutana na vyama vingi afu nimemaliza navyo. Kwa maana hata nilivyosikia mechi yake nimefurahi sana. Mimi unampiga wima.
Kitonga usi.
Yaani kitonga, nimefurahi sana kwa kifupi yani.
Debora tumetoka kwake jana Tandika pale kwa kocha Bali, amesema kuwa wewe ni mbovu hasa kwenye gadi yako, amekushuhudia kwenye mechi kadhaa, kwa hiyo yani wewe usumbue uzungushi. Kwa hiyo anataka hivi ujifue hasa kwa upande wa gadi, ili madi asije akasema amegewa kiazi, ili madi ushinde kiupata upate kihalali. Wewe unamwambiaje?
Nacheka sana mdogo wangu, sikalili au kalili. Napenda kuambia kwa Idi kalili hivyo hivyo. Mimi siweki gadi. Yaani kama ulivyoona siweki gadi, mimi siweki gadi. Kwa maana hata hiyo Idi nitakapocheza na wewe, mimi siweki gadi mdogo wangu. Siweki gadi yani. Ulivyoona siweki gadi, mimi siwekagi gadi. Kwa maana hata sikio kalili mimi siweki gadi mdogo wangu.
Kwa hiyo mbele kwa mbele.
Mbele kwa mbele yani, kazi kazi. Mimi siweki gadi afa nakuachia uzo piga. Wewe si mrembo? Mimi kazi kazi. Mimi hata ukipiga usoni mimi kama napiga mti. Mimi uso wa kazi, sura ya kazi, mimi sio mrembo. Sio mwanamuziki mimi.
Au sio?
Kwa hiyo mimi nakuachia uso sura, piga tu kazi kazi. Yaani ukipiga kama umepiga jiwe.
Naam, Debora amesikia salamu za Samira Kassim, amesema yeye atakuja, amekwambia uendelee kukariri vile vile na atakuja bila gadi, utakuwa unapiga tu, unapiga mti, unakuwa unapiga kama unapiga jiwe. Basi Watanzania wangependa kujua vipi baada ya mechi 6 ambazo umezicheza na mechi ya mwisho ilikuwa dhidi ya Sara Alex, vile ulivyocheza kule ndicho utaenda kukicheza ama kwa vile umegawa bondia mrembo utapunguza kiwango ama utaongeza kiwango?
Mimi napenda kuomba radhi kwanza. Napenda kuomba radhi kwa zile supporter zangu ambazo mnazonisupporti. Siwataji kwa majina, ni mahifadhi, lakini kuna baadhi ya watu kule mtaani kwangu wamenisupport vizuri sana kwenye mchezo wangu wa ngumi. Mechi zangu zote huwa wananisupporti na mpaka mechi hii pia nimewashirikisha, pia wamesema wananisupporti vile vile. Kwa hiyo mimi napenda kuomba radhi kwa ile mechi ya Moshi nilivyopoteza, kwa maana nilikosea. Mtu uamki kila siku uamki hivyo hivyo, siku mtu anaamka vibaya. Kwa hiyo nilipoteza mchezo wa ngumi, ndio unapokuwepo, hata sio ngumi, hata mpira tu. Unaweza ukafunga, unaweza ukafungwa, hata mchezo wa ngumi unaweza ukashinda, unaweza ukashindwa kama kawaida. Kwa hiyo kushinda kushindwa kawaida katika mchezo. Kwa hiyo nisameni kwa hilo. Sasa hivi nimejipanga vizuri sana, sitokosea na sitoangusha. Supporter zangu na mashabiki zangu wote. Naomba, yani mashabiki zangu nawaahidi, kwa maana siku hiyo nitafanya show, nitacheza kweli na nitamaliza na nitashinda vile vile. Yaani napenda kuahidi sitoangusha. Kwa hiyo naombeni supporter zenu, mashabiki zangu na supporter zangu zote mnazosupport kama mdogo wenu, kama mwanenu. Yaani nitafanya vizuri, sitoangusha tena. Nilikosea kipindi hicho, so sitokosea safari hii. Kwa maana mtu ujinga wakati wa kwenda sio wakati wa kurudi.
Ujinga wakati wa kwenda sio wakati wa kurudi. Kwa kumalizia basi, Samira Kassim, una lipi la kumwambia mpinzani hapo Debora anakutizama hapo, Firestone kocha wake Badi, Shindo Hamza na wenzake kibao wametoa shiti sana. Una lipi la kuambia kwa kumalizia?
Mimi cha kuambia mpinzani wangu kwamba mimi najua uko unajiandaa na mimi najiandaa kama unavyoniona, kwa maana siku hiyo mguu kati, kazi kazi siku hiyo. Hakuna kukumbatia, kuna nini, kazi kazi, tubishane. Yaani tupigane kama tutapigana wanaume. Mimi nikiwa nyumbani mwanamke, nikiwa ulingoni mimi mwanamume mdogo wangu. Kama mmezoea kupigana na wanawake, mimi sio mwanamke, mimi sikiona kwa mwanamume siku hiyo mdogo wangu. Kwa hiyo kazi kazi, usiogope mdogo wangu.
Kazi kazi, usiogope mdogo wake Debora. Maneno hayo ya Samira Kassim, anadai kwa yeye akiwa nyumbani mwanamke ila akipanda kwenye ulingo ni mwanaume. Mimi naitwa Hamadi Kombo, jukumu langu ni kupita kila kona ya mtaa ya jiji la Dar es Salaam na mikoa mingineyo ambapo kuna jimu ambazo zitapandisha mabondia mbalimbali kuelekea kwenye pambano hilo la Hatukimbia Hatuogopi Aprili Idi Pili 2024 pale Tanzanite Hall Morogoro. Usiache kushuhudia pambano hilo, miongoni mwa mapambano ambalo litawakutanisha wakina dada Samira Kassim kutokea hapa Mbezi dhidi ya Debora Mwenda kutokea pale Tandika Firestone. Usiache kusubscribe, kulike, kushare Boxing Safari. Tukutane Morogoro.